Asalamu alaikum. Na wale ndugu zetu upande wa pili, amani ya Bwana iwe nanyi. Mimi kwa majina najulikana kama Abbas Chakaya. Mimi ndio Secretary General wa Likoni Mainland Vendors Self Help Group. Mimi niko hapa nikishukuru kwanza hizi media zilizotutembelea, zimetusaidia. Kwa maana tumejaribu kutafuta haki, lakini haki zenyewe tukipitia katika hizo ofisi ambazo zinahusika hatupati msaada. Kuna mradi wa choo tuliopewa wakati wa corona ule ambao ulifanya tupate makundi ya magari wapate share yao, watu wa vibanda vyeupe ambao ni stores wapate share yao, na sisi watu wa meza ambao ni vendors na tupate share yetu. Tukachukua pesa tukaanzisha mradi huu vizuri, ukawa unaendelea vizuri. Sasa matatizo kuja tokea tu hapo katikati, baada ya kuwa pesa zetu kidogo zimerudi kwa chama. Sasa bado tuenjoy ile faida, faida hatuipati. Kutokea mgogoro, watu wetu watano ambao walikuwa wako kule kwa oversight committee hiyo ya department tatu, stores na DriveCon na hii vendors, kukatokea utata kidogo wa kwamba hesabu yetu haiji vizuri ama haiji. Ikabidi sasa sisi tuandike barua ya kuomba oversight chairman kwamba tunataka kubadilisha representative wetu wa hiyo mradi. Tulipopeleka barua, wakaanza kusema kwamba sisi hatuwezi kuchukulia rahisi namna hiyo. Mara wakaja akasema hatuwezi kubomoa komiti nzima uingie watu wapya. Basi tukafuatilia polepole, tukafuatilia polepole, tukafuatilia polepole, lakini mwisho wa kwisha tumefikia kiwango cha kuwa wao wanasema sisi hawatatupatia hela yoyote. Kutoka tarehe 7 Disemba mpaka saa hii hatupati share zetu. Na isitoshe, wale wasaidizi wetu ambao walikuwa wanafanya kazi pale, tulikuwa tuna dada yetu mwingine mlemavu ambaye tulikuwa tunaona ndio apate riziki zake kwa wepesi pale, akae pale kwa majina Sakina Taka. Last week but one walimtoa, na wale wengine ambao walikuwa ni watu wetu pia department wanafanya cleansing pia na wakatolewa. Sasa wamebakia mtu wamejibinafsisha. Sasa mtu analeta mkewe na mwanawe, mtoto ni cashier, bibi ni cleaner. Wao ndio wafanya kazi department mbili. Sasa department mbili hizo ni hiyo DriveCon na stores, white stores. Halafu kuna members wetu watatu ambao ndio walikataa kutoka kule, sasa wako huko wameungana nao, ndio nafikiri wanachukua hizo share zetu. Sasa mimi swali langu ni kuuliza tu, hawa watu watatu ambao ni wa mainland na hawataki kutoka kule, na sisi tuliandika barua tukafanya uchaguzi na senior chief watoke, na halafu as from tarehe 7 mwezi wa 12 mpaka sasa pesa zetu wako nazo, wanapewa pesa zetu, maana shares zinagawanywa after 2 weeks, after an interval of 2 weeks pesa zinagawanywa, hawazileti. Ndio nataka kujua, mtuulizie pesa zetu wanazipeleka wapi, na kama ni haki yetu basi watuambie, watuletee pesa zetu. Kwa hayo machache tu, mimi nashukuru kwa kupata muda huu.